Sasa wa kujongea maeneo haya ili tuanze kwa utaratibu. Kumbuka leo ni siku muhimu na siku ambayo tumeingoja kwa hamu, siku ambayo tena itakuwa haina udaku, maana ni live bila chenga. Tunakwenda kumwozesha binti yetu Shamsa Ford. Wamama kidogo basi niwasikie. Naam. Basi watu wote ambao mko nje sasa mnaweza kusogea maeneo haya, naweza kuingia ndani ili tuanze ratiba yetu. Ratiba yetu itakuwa ni fupi lakini yenye kueleweka. Tafadhali sana, mahali popote ulipo na unasikia sauti hii, bwana harusi yuko jirani sana na bibi harusi tayari yuko ndani ya nyumba, na kila mmoja ambaye amekuja kwa ajili ya sherehe hii, tafadhali sana tuungane pamoja hapa kwa ajili ya kuendelea. DJ tafadhali. Wanaume njooni hapa, meza hizi hapa tafadhali. Aha, nyinyi ni wavulana, tafadhali na nyinyi unganeni na wanaume, Nifa na wenzako. Tusogee maeneo haya. Huu ni upande wa ndugu wa bi harusi na pale ni bwana harusi. Meza mbili tu hizi na hizi meza mbili. Hizi meza nyingine tunaweza kuendelea. Hata hapa kwa Sheikh Haji tunaweza kuendelea kukaa. Sasa tuondoe msongamano ili tuwakaribishe bwana harusi na ndugu zake tayari kwa shughuli. Tunaweza wengine kuelekea pale. Naam. Wakina baba tunaweza kuendelea kule. Wakina baba, hili lote ni jukwaa lenu. Kasoro meza hizi mbili na hizi mbili ni za ndugu wa bibi na bwana harusi. Pale jirani na bi harusi ili mpate uhuru wa kupiga picha. Naweza kuja bwana harusi na bibi harusi. Wageni waalikwa, meza zote tunaweza kukaa, lakini hizi za huku ndugu wa bi harusi kushoto kwangu mbili, ndugu wa bwana harusi ni
Jambo ambalo limetokea ni jambo la kheri ya kwetu sisi ni dua kuwaombea bi harusi na bwana harusi, Mwenyezi Mungu awajalie maisha mema inshallah na yenye furaha inshallah. Sehemu hii ni yenye furaha. Kwa hiyo akina mama pigeni vigelegele mtakavyo. Ikiwa kuna watu wamechukia wajue leo kaolewa, ndio mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi ni dua zetu, Mwenyezi Mungu awajalie kheri inshallah bwana harusi na bi harusi. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Tukutambulishe kama Sheikh ni Sheikh Nurul Ain Muhammad. Asante sana. Asante sana.
Yes. Na picha pamoja na shekhe hapa. Iwe wide kidogo, wapiga picha. Picha pamoja na shehe wao hapa. Tuanze safari ya kutoka. Sikia, hawa waandishi wote tuanze safari. Tuanze safari ya kutoka sasa. Jamani, shukrani. Shukrani.
Kama huna kinywa cha roho, tafadhali kelele zako zinahusika.
Huku kiboko bwana.
And then me say you no go pass for God you. You wake up see today last summer God you. Robbers they rob, they no see you, brother. They no see you, my sister. Oh yeah, better God
Wakati huo watakuwa wanaelekea huku wanafanya.
Change my name to I don't buy motor. I say my market no go sell. And then me say I no go do.
Sara uko wapi? Hawakuoni.
Saha yuko na chula kule.
Ningependa kuwatambulisha mashangazi wangu wote waliojaliwa kufika siku ya leo. Naombeni msimame shangazi Farida. Ningependa kumtambulisha Zamani Mketema ambaye si rafiki yangu, ni ndugu yangu. Nikiongelea ndugu yangu naongelea zaidi ya miaka 20. Mimi ni mfanyakazi, ni mwigizaji, nina familia yangu nyingine upande mwingine ambao mara nyingi sana mamangu akisafiri ndo hapo na mimi bega kwa bega. Sitaweza kuwatambulisha wote kwa ujumla, lakini naomba nimtambulishe Jacob Steven. Jacob yupo nje, ningependa kumtambulisha kaka Rich. Kuna kaka zangu wengi hapo, kuna baba Haji, ni Mvalado, naomba nimsimame. Mtitu. Kuna wasanii wenzangu wa kike ambao Mwenyezi Mungu alitujalia, kwa sababu wanasema wasanii hatupendani, lakini sisi ambao ni mioyo safi tuliamua kuunda kikundi chetu ambacho kinaitwa Tasnia ya Wanawake ili kuweza kuleta maendeleo na kuonesha tofauti ya nje ambao watu wanaidhani kwa wasanii wa kike. Kwa tunafanya vitu vingi sana mbalimbali kwa jamii. Naombeni msimame Tasnia ya Wanawake wote ambao humu ndani. Na Vanita, Vivi, Daketi, Ante Senke, Bonita, Jimmy Mafufu MC.
Mimi hapa. I love you. Congratulations.
Thanks.
Oh my God.
Kwa yeyote ambaye labda nitakuwa nimemsahau, asante Mungu. Naomba nimtambulishe hawa watu ni muhimu sana katika maisha yangu. Unaweza ndugu, sio lazima uzaliwe tumbo moja, lakini unapoishi na watu unajikuta wanakuwa ndugu zako. Ningependa nimtambulishe Badi na Sofia. Nawapenda sana. Ningependa ndugu zangu niwatambulishe mume wangu kipenzi Rashid Said. Asanteni sana, nawashukuru sana. Mungu awe nasi kwa yote namsahau, si kwa makusudi, labda ni kwa ajili ya upano, lakini nawapenda sana sana. Karibuni sana.
Karibu makofi tafadhali, mengi mengi sana. Wakati bi harusi Tambulisha, nilikuwa namuonyesha kwamba dada Keti ni mfupi sana.
Rahmatullahi. Mimi siwezi kuongea sana, ila naomba nimtambulishe babangu mzazi kipenzi Mzee Saidi Kabika na bibi yangu kipenzi, alafu mwenyewe ndo ataongea.
Bwana harusi ameomba kwa niaba yake utambulishe ndugu na jamaa, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Asante, asante. Nashukuru kwa hili kufanyika na nawashukuru wageni waalikwa mlio mabibi na mabwana mliohudhuria furaha hii. Inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa na atawarudisheni majumbani kwa wema na usalama. Bila kupoteza muda, nataka nimtambulishe mama yangu kipenzi, Mama Musa, popote alipo. Haya, namtambulisha kaka yangu mkubwa kipenzi, popote aliposimama. Haya, nawatambulisha wadogo zangu wa kike, shangazi zake na Rashe, popote walipo wasimame kwa pamoja.
Wasallam ala qulubina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Asante sana, asante sana shewe.
Ndani ya ndoa, na usiku wa kwanza ni ule mtu anapoondoka katika ulimwengu huu ndani ya barzakh, kaburini. Kwa hivyo ninasema binti yangu, mmeanza maisha mapya, maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa unaweza ukakutana na baadhi ya siku ina ladha kama asali, ufahamu hivyo. Lakini pia inawezekana ukakutana na ladha katika maisha ya ndoa kama ladha yake kama limao, ufahamu hivyo. Lakini pia unaweza ukakutana na ladha ndani ya maisha ya ndoa chungu kama shubiri au kuliko shubiri. Kwa hivyo ufahamu hivyo. Kwa hivyo jambo kubwa, ukishafahamu hali hizo zote, basi ni juu yako kusubiri. Unaweza ukapata majaribu mengi ndani ya ndoa, lakini jambo kubwa asabru. Subira ni ibada, subira ni jambo kubwa kabisa. Jenga uaminifu ndani ya ndoa yako. Sasa hivi tuna vilongalonga hivi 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 vinaharibu ndoa kiasi kikubwa. Nataka unapokuwa kwenye ndoa yako, simu yako iwe huru. Hii utajenga uaminifu kwa mumeo, itajenga uaminifu ukiona, kwa sababu lengo la ndoa, lengo mbona imekuwa hivyo?
Naona Vivi na Bonita mmeguna.
Lengo la ndoa, mume apate utulivu kwa mke na mke apate utulivu kwa mume. Ukiona mume mpaka bafuni simu anaingia nayo, kuna tatizo. Mke halikadhalika, simu haiwi huru mpaka bafuni anaingia nayo, kuna tatizo. Uaminifu unakuwa mdogo. Hapana, binti yangu, siwe hivyo.
Kuolewa nacho kipaji kama kuigiza tu. Wengine ni wa nyumbani tu. Tuli kila disco upo wewe nani?
Keu unacheza, viduku unacheza, subutu. Mke wa hivyo Mola amtue. Bibi Yezu, jitahidini jamani. Hamfanyi ibada, watu mpo mpo tu. Kusali mpaka mwaka mpya. Naomba wazazi sasa wajiandae. Mama zake Shamsa wote. Sehemu inajitegemea na huko inajitegemea. Ili tuende na muda. Mbona kwenye kufa tukisemaga ladies first ya mtaki? Ngoja tumalize mashehe kwanza. Naitwa baada ya mashehe sasa itaunganishwa meza ya mjomba wake Shamsa ambayo itaongozwa na bwana Rich Rich.